Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu imeghadhabishwa na kile imetaja kuwa ukiukaji wa haki za binadamu katika utekelezaji wa masharti ya kudhibiti utendavu ama utandavu wa virusi vya korona. Kwenye ripoti yake kwa jina Machungu ya Janga, tume hiyo inafichua visa vya ukiukaji haki za binadamu ambapo watu 10 wamepoteza maisha yao na wengine 87 kutendewa ukatili na maafisa wa usalama.
Ripoti hiyo iliyotolewa leo kwa jina Machungu ya Janga inafichua ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu hapa nchini katika udhibiti wa ugonjwa wa COVID-19. Kati ya tarehe 1 mwezi Machi na tarehe 6 mwezi Juni mwaka huu, Tume ya Kitaifa kuhusu Haki za Binadamu ilipokea malalamiko 222. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa ukatili wa polisi ndio changamoto kuu inayowakabili wa Kenya, huku malalamiko 91 yakielekezewa kwa Wizara ya Usalama wa Taifa. Kati ya malalamiko hayo, 58 ni dhidi ya Huduma ya Taifa ya Polisi, 23 dhidi ya polisi wa utawala na 8 dhidi ya kikosi cha GSU.
From our documentation, we realized that these rights were actually violated, where we recorded 10 cases of death caused by the police during the enforcement of the various prevention and control measures, but also 87 cases of torture that were perpetuated on members of the public in the process of enforcing the various directives. And our verdict also were that some of the law enforcement officers, they used excessive force that was also arbitrary and that was unjustified.
Tume hiyo sasa inashirikiana na wadau wengine, hasa halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA, kufanya uchunguzi kwa lengo la kuhakikisha kwamba waathiriwa wanapata haki. Na huku ikipongeza juhudi za serikali kupitia taasisi ya ustawishaji mtaala na shirika la utangazaji nchini KBC kupeperusha moja kwa moja vipindi vya mafunzo kwa wanafunzi wa shule za msingi na pia sekondari, tume hiyo inasema mpango huo unakumbwa na changamoto kubwa hasa kwa shule za umma na maeneo yaliyobaki nyuma kimaendeleo.
We laud the government in terms of coming up with alternative modes of studies for our children during this pandemic period and knowing that they are at home. But we also note that this system is not accessible to all learners due to various parameters. For instance, social status, we have had technological issues, geographical challenges, other challenges including perennial floods in various parts of our nation, has really disproportionately left a substantive number of children.
Na kuhusu nyumba, tume hiyo imesema imepokea maombi kutoka kwa Wakenya kuhusu haja ya kupunguza kodi ya nyumba, na wakati huo huo ikakosoa mbinu inayotumika kuwafurusha watu ambao wanadaiwa kujenga kwenye ardhi ya serikali. Tume hiyo inasema hata kama serikali ina sababu za kisheria za kufanya hivyo, sio jambo la busara kuwafurusha watu kutoka makazi yao, hasa wakati huu ambapo wengi wanataabika kutokana na athari za janga la COVID-19.
We all know the effect that it has in terms of the risk of contracting the virus, but also that it disproportionately targets and impacts women. We saw women being raped during the evictions in Kariobangi, persons with disability, children. So we really reiterate what has been an express recommendation from the United Nations to ourselves, calling on the government on suspension of all forms of eviction during this pandemic.